Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ulipo, na kukaribisha kwa siku hii tena ya leo, na ninakuletea kisa hiki cha mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu kishiriki cha elimu cha Dar es Salaam DUCE, Emijidius Cornel, ambaye ameulalamikia uongozi wa chuo hicho kwa kufanya vitendo ambavyo havikuendana na haki za binadamu, ambapo amesema uongozi wa chuo hicho ulimpeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako alifikishwa katika wodi ya wagonjwa wa akili wakati sio mgonjwa wa akili. Na malalamiko ya Corneli ni kwamba yeye ni mratibu wa umoja wa wanafunzi wa DUCE wanaotumia muda wao wa ziada kujitolea kufundisha katika shule za msingi na sekondari jijini Dar es Salaam, ambapo alisema kwamba ameshangazwa na tukio hilo la kupigwa na askari wanaolinda chuo hicho waliombadilikia na kumfanya kuwa ni tatizo la maradhi ya akili, ambapo amezungumzia kwamba sakata hilo lilivyoanza kuwa, alisema mwanafunzi mwenzake aliyejiunga katika umoja huo wa wanafunzi wanaofundisha shule za sekondari na za msingi hapa jijini Dar es Salaam alitaka kujiondoa na alikuwa akidai michango yake, na anasema wakati anafuatilia kumrudishia huku akiendelea na masomo, alikwenda kushtaki kwa askari wanaolinda chuoni hapo, na ambapo walimkamata bwana Cornel na kumpiga. Anasema walipompiga alikwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Ng'ombe, na aliporudi chuoni kwa ajili ya matibabu wakamkamata na kumpeleka katika hospitali ya taifa ya Temeke kwa gari la wagonjwa. Anasema kuwa alipofikishwa katika hospitali hiyo alitibiwa na kurudi chuoni, lakini siku iliyofuata wauguzi wa zahanati ya chuo walimtaka kurudi naye hospitali ya Temeke kuchukua nyaraka zake. Anasema walikwenda naye na gari la wagonjwa, na alipopata hizo nyaraka na kurudi chuoni hakuruhusiwa kushuka ndani ya gari, na ndipo alipofungwa pingu na kupelekwa hospitali ya Muhimbili kwenye wodi ya vichaa. Na anasema walipofika wakasema hawawezi kumpokea na pingu kwa sababu yeye sio mhalifu. Na anasema alikaa hospitalini hapo kwa muda wa siku 20 bila ya kuangaliwa na uongozi wa chuo wala askari waliompeleka, na familia yake ilipopata taarifa kutoka kwa marafiki zake baada ya siku 6 walianza kufuatilia tukio hilo. Na amesema kwamba katika hilo alikaa na watu wenye matatizo ya akili, akilala nao, akila nao kwa shida kwa siku 20, na lakini yeye angali akiwa mzima wa afya. Na anasema swala hilo pia limefuatiliwa na ndugu zake ambao wamezungumza kwa undani, na hapa pia anatoa ufafanuzi kwa jinsi alivyojikuta katika hospitali ya ama kituo au wodi ya vichaa. Lakini pia ndugu yake wa karibu ambaye ni babake mzazi anazungumzia kwa masikitiko tukio hilo ambalo limetokea. Endelea kumsikiliza na pia endelea kupata na taarifa hizi kwa undani zaidi.
Wakanifunga pingu, wakanitia kwenye ambulance ya chuo. Lakini kitu ambacho mimi niliogopa na nilishangaa, mimi nilikuwa ni mgonjwa naendelea na matibabu Temeke. Daktari huyo huyo wa dispensary chuo cha DUCE alitoa referral ya mimi kwenda Temeke. Alafu muda huo huo tena ndani ya siku hizo mbili akatoa referral nyingine tena ya mimi kwenda Muhimbili.
Nikamkuta amelazwa pale na vichaa wenzake ambao walikuwa wamefungwa mikono, wanalishwa wakiwa wamefungwa mikono, wamelala, sio kusimama, wamelala, wanalishwa. Na yeye wakati naingia mle alikuwa anakula chakula, lakini amekaa ametulia, wala hakuwa na chochote kile ambacho kinaonyesha kwamba ni mtu ambaye anaumwa ugonjwa ambao anamsingizia.